Maria anakaa na mzazi baba. Mimi hapa na watoto wengine tukawa tumehamia kule, kuna shamba hapa, ikawa ni karibu na chuo wakati anasoma, kwa hiyo ikabidi wabaki yeye na baba. Siku ya tukio, yani Maria kama kawaida yake alikuwa ametoka kazini akarudi hapa, anarudi jioni mida saa 12 saa 1, akaongea na majirani kama kawaida yake, ni mcheshi. Ikafika muda wa kulala, wakalala. Kwa hiyo dhuruba imetokea yani usiku wa manane. Nimemsomesha, nimehangaika naye bila mkopo wala nini. Mwanangu yani anakuja kupata neema. Mwisho wa mwezi ananiambia mama, tukutumie shilingi ngapi? Hewe. Hili kwa kweli serikali, hivi polisi wapo kweli Tanzania hii? Kweli watu wanafanya hivi? Usalama wa taifa uko wapi?
Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha kama machozi.